Hello, Mr.
Madam Tabitha.
Martin.
Habari yako?
Yes, habari Mr. Martin.
Niko vizuri.
Hey, bali masiku.
Nimefurahi kukuona vizuri kabisa.
Long time.
Wewe ndio umepotea.
Wow, niko.
Sasa nakupigia simu za zingine unalenga ushiki na kutumia message wote na kutumia mzigo. Mimi nataka utume pesa lakini sasa unakuwa ni too late. Hata pesa unatuma kuchelewa.
Bana, Si kupenda bana, ni shughuli inakuwa busy sana, si kupenda kwangu Mr.
Ama kazi ni nyingi.
Martin.
Karibu.
Asante. Kazi iko hapa kibao.
Karibu, karibu. Eh.
Pengine unipe ofa poa.
Nitakufanyia, tunajua wewe sasa, najua wewe ni mwanabiashara kama mimi.
Kweli?
Huwa unaniletea simu na kutengenezea na najua wewe pia unajua mambo ya spare vile
Ni kweli? Lakini ya utanipeleka vizuri.
Ile ile bei tunafanya ndio tutafanya. Ka discount pengine kidogo.
Oh, Mr. Martin, hawezi nipatie kaofa kidogo?
Ka discount kidogo. Unaona kama hii simu.
Aha.
Hii simu ni ya customer anasubiri hapo nje. Hii ni
Najua kazi yako, najua kazi yako ni kazi nzuri kabisa.
hii ni Tecno. So nakusikiza nimfanyie hii kazi. So wewe simu zako nadhani nitachukua kesho.
Na mimi niko na kazi nyingi sana hapa.
Zako ni nyingi, wewe unaleta mzigo mkubwa.
Niko na kazi yangu ya watoto, wajukuu. Hii kwanza ni ajili ya kazi.
Nini tena hiyo?
Mimi ni mtu wa kazi, unajua mimi ni mtu wa mashimo bwana.
Kwa hiyo saa hizi mzigo bado unabeba.
Bado ninabeba mzigo kabisa.
Scrap unanunua.
Hii ya kubabua mabati pia.
Kwa hivyo kama niko na kilo za kuhesabu leo unapata pesa.
Leta kabisa hapa uone kazi ikisonga kusonga hapa.
Hata kazi kwanza. Nipe kazi ndio.
Twende nayo sasa hivi. Tuanze kazi yangu ama tuanze yako?
Tuanze hiyo yangu kwanza, nipe yangu ndio nichangamke.
Unaona wewe ni mjanja, unataka tuanze yako?
Ah, unajua sasa
Sasa hapa niko na mambo, niko na kazi, sema kazi.
Yani nashukuru yani kukuona naona nimeshiba yani. Sina wasiwasi kabisa yani.
Mimi ya kijana yangu tunaona hata ilikuwa anataka ni inawekwa battery.
Ah. Hii inaitwa Samsung A20.
Ehe, iliwekwa hiyo case, sasa nataka ikawekwa vibaya.
A20.
Nataka iwekwe hiyo kioo na iwekwe hiyo battery.
Inataka screen na battery.
Exactly.
Bei ni zile zile, unajua bei. Screen na battery.
Lakini augi unanipatia discount. Unaona niko na nini?
Takutolea 50 50. Simu ya kwanza hiyo.
Eh, 50 naye Martin hapo umenichapa.
50 50. Leo ni Sunday, ni jioni nataka angalia.
Ah, hapana, sema
Kuna hapo nje nasubiriwa.
sema kwa mchwani at least.
Nasubiriwa na watu wanataka kutembea leo. Jana ilikuwa angalia.
Na mzigo nao ni gani?
Jana unajua ilikuwa ni lini?
Mhm.
Jana ilikuwa ni Valentine. Hata nashangaa ukuona leo.
Naelewa. Hiyo mambo na Valentine sisi hapa hatujui Kenya bana. Sisi ni watu wa mahasala, mahasala tujua ni Valentine, lakini enyewe nayo siku yake ikifika tutaendelea tu.
Hivi Kenya kuna mambo ya Valentine. Eh, nashukuru. Sasa
Hii nayo inataka kioo.
Inataka screen.
Nataka screen ya.
Screen pia hii.
Hiyo ni yangu mimi mwenyewe.
Hiyo kitu inarekodi? Inahesabu? No, iko sawa, iko sawa. So hii inataka screen eh? Wacha nifanye check up kidogo hapa.
Mimi narekodi bana.
Ngoja ngoja, ni mimi anatumia wifi. Hapa mambo ya bado sikuisha. Hiyo ni hadithi nyingine tofauti kabisa.
Sasa bana, ni nini tena hii mambo gani tena?
Ah. Angalia hii mambo ya kutumia wifi. Yani hapa tuna, hebu angalia hapo juu. Waonyeshe hapo juu. Unaona hapo juu? Hizo ni box za wifi hiyo.
Wa
Wifi pia ukitaka wifi unalipia shilingi 10 kwa lisaa, 20 kwa masaa 6. High speed ni kutoka shilingi 60 tukipanda hivyo yani. Hapo ni wifi. Kwa hivyo ngoma bado inahesabu.
Tena mambo ya Tena mambo ya kurekodi huku ilianza lini tena?
Ha? Rahisi juu kazi ni kazi ni kwa mtandao saa hii.
Tena wewe unataka kazi zote, kazi ni kila mahali. What?
Eh, mpaka watu wajue tunafanya nini ama ni Ah, usipanic.
Ulianza lini huku?
Kwani unaogopa kamera wewe?
Sifanye nitoke mbio, isikuwe inaniset.
Ah, Eh, usiogope kamera, ni biashara hii.
Lakini mimi sina biashara baya, hizi vitu zote ni zangu.
Kwani kuna kitu za wizi hapa? Hii simu si hakuna za wizi, hizi simu zako.
Hizi simu ni ya kijana yangu, hii ni yangu, hii natumia hata jicho zangu ziko hapa. Hii ni ya mzee inataka mawe.
Inataka betri yani, inataka betri, unaita mawe kabisa yani.
Batri, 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 batri. Hii nayo ni ya msichana wangu, inataka kioo, inataka screen ya.
Na hii inataka kioo pia. Kwa hivyo simu ni haraka haraka. Kuna hii umesema ni betri na screen.
Hiyo ni batri.
Sawa?
Eh.
Naona betri kabisa imefura na screen naona betri kapukie screen.
Hiyo ni kabisa kabisa. Hii nayo itaangushwa ikiwa mpya tu.
Screen ni kaput.
Hiyo ni yangu.
Alafu uzuri wako sasa unajua mambo ya bei, hatuongei mambo ya bei. Sawa?
Naelewa kabisa.
Hii ni screen.
Hii screen yangu.
Sawa?
Yangu kabisa.
Eh, alafu hii ni hii ni mawe betri inaitwa battery hiyo, si mawe mama.
Hiyo ni ya mzee inataka battery. Battery, battery.
Sawa? Eh, sawa kabisa yani.
Sima ni Kiswahili nawe.
Eh, ni mawe sawa. Sasa hii ni screen haifanyi.
Hii ni screen unaona kutouch inakuwa ni shida.
Sawa?
Hii ni ya msichana.
Eh, hii
Si unaona hata vile inaonekana lakini nini screen yenyewe imekwama.
Lazima itakubali kufanya.
Si unaona hivyo sasa? Sasa tunafikiri shida yake nini?
Ah, tunaweka screen mpya.
Si lazima iwekwe ingine ama?
Eh, screen 1 2 3 4. Hii ni simu ile, hii ni ya ile customer kwa pale screen.
Eh, bana hiyo sitaokota pesa nayo kweli.
Na kwa hivyo wewe nitayarishia ile bei, najua pesa mzuri kabisa yani, sawa? Alafu kazi nakufanyia kazi safi na utazipata kwa muda.
Unajua?
Hizi simu
Lakini mali yangu uko nayo kwanza.
kwani tunaenda mbali nawe?
Hii kwanza ni ya yule jamaa amekuwa hapa.
Haya, ulikuwa unajua ninakuja.
Yule jamaa nimekupigia simu. Hebu elezea watu wananunua nini?
Okay, mimi nanunua kwangu, mimi nanunua scrap zile zimeisha za simu, za kompyuta, za laptop, zote ukiwa nazo nipatie mimi hapa.
Kwa sababu achana nayo. Iko sawa, iko sawa.
Naitwa Tabitha.
Unanunua, ngoja, ngoja, ngoja.
Nazunguka huku kwa mtaa
Unasema unanunua scrap za simu.
za scrap za simu.
Yaani simu imetengenezwa imeshindikana.
Simu kama imesidikana, imebeat, unanunua.
Imekufa. Haifanyi, unanunua.
Nione mimi. Nione mimi hapa.
Simu screen pia unanunua. Zile screen ambazo hazifai.
Hizo nilikuwa ninanunua hizo pia kabisa kabisa na battery zile zimebeat.
Zimevunjika vunjika kama hizi sasa tuna replace, yani takataka bado utakuja uokote. Yaani ni venye mpaka usafi kabisa unakuja unafagilia kila kitu.
Mimi nafanya usafi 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 kwa store yako kabisa.
Betri unanunua betri
Battery nanunua na nanunua plus na vioo zimekufa zote hizo
na maskrebu za simu, sawa, na vioo zimekufa. Alafu umesema mpaka kompyuta unanunuanga skrebu za kompyuta.
mpaka scrap za kompyuta mpaka hii.
Na hizo vitu huo unapeleka wapi? Maanake mimi nimekuchunguza, lazima wewe kuna kitu unajua ambacho sijui.
Sasa hiyo ni kazi ya kufanya.
Hizi vitu mimi narekebisha, lakini wewe unachukua pili asifani unapeleka wapi?
Kitu ni hii, kitu ni hii. Iza hapa Martin, hata wewe mwenyewe kazi unafanya hapa, siwezi nikakuuliza unafanya nini.
Mm. Sio ni
Hii kazi hakuna kitu ya asili hapa. Hapa Kenya tulikosa kazi, sasa tunajituma sisi wenyewe wenyewe, tuna create makazi sisi wenyewe.
kwa hivyo ngoja kuulize kitu.
Sasa hii kazi ni simu zingine zinaenda kutengenezwa, zinafanyia recycling tu, sisi kuna uchochoro mahali.
Ngoja nikuulize nikuulize swali na usinikasirike. Jana tumesema ilikuwa ni Valentine na leo umenitembelea, leo ni Jumapili.
Yeah.
Leo tarehe 15, si ndio? Kwa hivyo kulingana na mimi vile nimekusoma Tabitha ama ni Wangari ama Tabitha?
Kabisa. Mimi naitwa Tabitha, jina langu.
Tabitha, unafanya kazi za wewe ni mama ambaye unajituma, unajitafutia riziki mwenyewe wewe.
Mimi mwenyewe najitafutia riziki na mikono yangu.
Sasa ngoja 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 tuongee. Wewe unataka kuniambia ukipatana na ile mrashi ya mambo yake utakataa? Utakataa pesa?
Kabisa, hakika kabisa kabisa, nitakataa. Mimi nimejifunza kufanya kazi na mikono yangu na Mungu amenipatia uzima bure. Mbona mimi nidanganywe?
Karibu, wacha tufanye hiyo kazi.
Aha.
Nataka kupumzika, kwenda kufunga nikapumzike. Tutapatana kesho. Kesho uje simu zako kutoka saa 5 zitakuwa ziko sawa. Umeridhika na hivyo?
Deposit ndio tutaangalia ni nini nitatoa.
Ah, pesa nataka uniachie yote.
Nataka yote.
Pesa utaniachia yote ya hizo simu, ndio hizo spare nishughulikie mambo ya spare na kesho utazipata.
Wajua hapa Kenya pesa ni kidogo kidogo, deposit kidogo, baadaye tunamalizia.
Ah, usijali.
Haya, tutaelewana huko.
Ah, sawa sawa. Karibu.
Asante.